Wananchi ukiwa yaani wewe hawa ni wananchi, lazima waheshimiwe. Lazima waheshimiwe wananchi. Wananchi wakisema hatutaki, basi hata rais kama alikuwa na mabomu, alikuwa na nyuklia, alikuwa na vifaru, wananchi kauli yao moja tu. Hakuna bomu kubwa kama kauli ya wananchi. Ni kauli kubwa kweli kweli. Sasa tunawaambiaje? Tarehe 25 tunacheza kwa nguvu zote, tunaingia.
Hata viboko mtaenda kuwachapa.
Na watu tunawaswaga kama ng'ombe. Tutawapewa kwa nguvu pale.
Inaonekana yes.
Tunakuhakikishia sasa, tunakuhakikishia na kufanyia vile tunafanya tunapa advertise, tunahama wale tu Amani Complex Zanzibar. Ya sana tena. Zanzibar, tuwaambia Zanzibar tukutane Zanzibar. Zanzibar. Sio hapo tena Zanzibar.
Tangazo lakini bango linasoma Benjamin Mkapa.
Nikwambia hivi, sasa tukisema, wao walisema tarehe 15, sisi tukasema tarehe 15 hatuchezi. Tutacheza dabi na sio kwa tarehe 15 na tarehe zile mbele tujiandae. Na ndivyo ilivyokuwa. Si mama tu, mama anatoa maamuzi ya busara katika timu za busara na wasimamizi wenye busara na wanasimamia wenye hekima na wanasimamia wenye mpira wao. Akajua kabisa kwamba hawa Yanga ndio wenye mpira wenyewe.
Wanaonekana wanalalamika sana, malalamiko yao na manunguniko yao ya chini chini kwamba inaonekana nyinyi ndio mnapendelewa zaidi kuliko kitu chochote huko juu kwenye mamlaka na bodi ya ligi kwa ujumla.
Na nani? Tunapendelewa na nani? Wa mamlaka ya bodi ya ligi sio wote tunaweka katika hatia. Hawakumbuki kwamba masharti yetu yalikuwa bodi ya ligi kwanza iporomoke, iondoke, na tukatoa kwa majina. Karibu watu wanne tumwambia waondoke. TFF tumelalamikia na tuliwaambia mlituchukulia wewe hatuchezi mpaka sasa ametupenda mtu ambaye tulimchukia.
Kwa hiyo hela zenu msharudishiwa
Tunachosema sisi Yanga kama katika matano yametekelezwa matatu, mawili yatatekelezwa.
bado kidao la
Kila ataondoka tu. Anabaki nani anafanya kazi na nani pale? Wenzio washaondoka. Sasa anafanya kazi na nani?
Super TFF kule.
Sasa yule waliondoka kutoka kwa TFF. Wale wote waliosimamiwa na mamlaka ya TFF, yule mmoja akashapewa barua kusimama, yule mmoja akajiuzulu, ndio kidao anaenda safari anaondoka. Na kubwa litatokea utaliona. Siku tatu zijazo mbele, baada ya Jumatatu hii mbele inakwenda kuna kubwa litatokea utaliona.
Lipi hilo?
Mwenye mamlaka ataenda kumuomba sio kwa mamlaka, bwana usiniharibie kazi, unaniharibu, unataka ondoke nani? Iwe salama. Bwana wewe tafadhali. Wewe bwana sisi tupiga pabaya bwana. Sisi tupiga pabaya. Yanga ilipiga pabaya. Na ndio maana watu walikuwa wanajidai, walikuwa na maana kubwa sana. Hata wale wachambuzi wetu Mkaraboko, yani ule chumba cha Mjerumani, wale wote wachambuzi wenye maana, sio wachambuzi ugali. Unaona bwana, hadi Mula tunakwambia walikuwa wanaliona, waliliona ili kwamba kinachoenda kutokea kitatokea kitu kibaya sana, na Yanga wamesimama kwenye njia.
Hatimaye mpira umeshinda, lakini alioshinda Yanga zaidi.
Ya sahihi kabisa. Ndio maana nikwambia mpaka sasa hivi tunaongoza goli 2-0. Mechi kubwa sasa tushamaliza. Mimi nikwambia mechi kubwa tumeshamaliza. Kibakia matarasa, watu wa Islamu wanasema matarasa ni kitu chepesi sana katika ligi. Chepesi sana.
Tarehe 25
Tarehe 25 kama kawaida, wananchi mapema sana tumeingia uwanjani.
walalamika wachezaji wao washakata tiketi, wengine tayari walikuwa kwa ajili ya safari, wanaposogea tarehe 25 tayari kama ni mada nyingine inabadilika.
Sasa wao akili zao zimechanganyika na mavi. Ina maana wewe akili zimechanganyika na mavi.
Akili zimechanganyika.
Ina maana wewe akili zako kushika mediali. Wakati wewe unamjua mzee Msakatonge. Yule pale Msakatonge, maana yake Msakatonge anakupeleka katika namna yote. Wewe anakuambia mzee mimi hatuchezi. Mechi ina ushindani. TFF na Yanga waelewani. Bodi ya ligi na Yanga waelewani. Wewe umekaa kunaambia watu kama tiketi utapima na kuja kucheza nini? Aliwaambia njoo tuzame mazoezi. Sasa mazoezi tarehe 15 akacheze, kuna shida gani?
Leo tunaenda kuona mazoezi jioni.
Kesho leo jioni
Leo jioni. So wameomba barua yao waliopeleka kwenye mamlaka kwa ajili ya kutumia uwanja leo.
wataenda kucheza mazoezi na kesho majali waambia hata kama hawakuja wao wana kikosi kipana watafanya mazoezi. Tarehe 15 kwa tiketi zao zitalipa. Sio kuangalia timu yao, kuna shida gani? Bunju mbali. Bunju mbali wanaenda kuona kwa Mkapa, kuna shida wewe? Hawajaribika kitu kile, tunawahakikishia wanaume wanaingia tarehe 25 na wakiongoza wana goli mbili, wanaongoza na goli mbili. Wanaongoza na goli mbili. Yaani tunaingia uwanjani tuna goli mbili. Mpira mkubwa tumeushaucheza, mpira umeshinda, tunakwenda kucheza mechi sasa.
Hapo na injinia ndo anarudi sasa kutoka Marekani alipokuwa anasoma, anarudi Bongo.
Amini kama yule mwanamume ulimwona kazungumza lolote? Tuna kiongozi imara madhubuti. Ninakwambia kabisa, huyu kiongozi uliokuwa naye ni kiongozi wa pekee yake, wa pekee kabisa, hana mfano. Si kiongozi wa kujidaia. Nyinyi mnaona sakata lote hili, sakata lote injinia kaongea.
Wanasema hivi, Amewatuma yeye, anaamini watu ambao amewaacha wanaweza kusimamia kila kitu.
Nakwambia hata kama kiongozi ana busara, hata pamoja na kuacha watu angeongea tu huko huko aliko. Wewe mwenyewe si umeona kiongozi soko la busara katoka tu hapo, alifika hapo uwanja ndege kuuliza, anasema sisi hatuwezi kufanya sanaa, sisi wanasoka kwa sisi sinema zao. Sasa hiyo kukosa busara. Lakini mwenye busara injinia huyu. Ndio maana hata mataifa yetu ya Afrika yanamwangalia kwa jicho pana kabisa. Ni cheo gani ambayo ataendana nacho huyu mtu? Kwa sababu ana hekima kubwa sana. Taharuki iliyoingia hapa ya kimichezo, taharuki ya kimpira, taharuki yaani ilikuwa taharuki kubwa kweli, lakini kutokana na hekima alikuwa nayo injinia, hakuzungumza hata siku moja, hakuzungumza ndani ya nchi, hakuzungumza ndani ya nchi, nje ya nchi, kama vile alikumgusa kwenye klabu yake.